Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtatu tumekutana taarifa zote ambazo tunatrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Majizo. Majizo bana, naona ameamua kuja na kitu kipya kabisa. Na hapa ni baada ya zile picha ambazo ziliweza kuonekana siku ya juzi nikawaletea. Lakini pia hapa meza alikuwa anatumia hashtag ya telescope, hashtag telescope, hashtag telescope. Toka picha zake za mwanzo kabisa alipokuwa akijaribu, alipoposti ile picha akiwatakia watu Idi Mbaraka, lakini pia akaweka pale hashtag telescope, picha ambayo iliweza kusema, ilisemekana kwamba ana msongo wa mawazo, ana mawazo, vitu kama hivyo. Lakini siku ya jana pia aliweza kutoa tamko lake rasmi. Aliweza kutoa tamko lake rasmi kwamba Gerald Hando, Bidazen pamoja na Oscar Oscar, vile vile Mordi Kitenge walikuwa ndio watangazaji wake nguli kwelikweli pale EFM pamoja na TVE hawapo tena, na akawatakia mafanikio mema katika ajira zao mpya, na akaambia all the best ndugu zangu huku mwendako. Lakini pia naona hapa kina Bidazen walikuja wakamshukuru sana, manake ni jambo zuri sana kwamba mtu anaacha kazi lakini still mnaendelea kuwa pamoja. Watu wengi waweza kumpongeza kusema kwamba hakika wewe umekomaa, angekuwa ni mtu mwingine asingefanya hivyo. Sasa kuna video hapa ameweza kuposti akiwa na Masanja Mkandamizaji kwenye pikipiki. Nahisi Mwamba ana kitu chake, ana project yake ambayo anakuja nayo. Hapa yeye alikuwa kama bodaboda. Ile picha ambayo tuliweza kuona akiwa amekaa kwenye pikipiki ya yeye ni kama bodaboda. Na hapa kaja hapa kuelezea nini maana ya telescope, nini maana ya telescope. Na hii ni hashtag ambayo anaitumia sana Mwamba. Ameweza kuposti hiyo picha na kuja picha na video akasema kwamba telescope ni kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi. Telescope ni kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi. Kifaa chenye thamani, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo. Nimekuwa nikimwomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Telescope miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wameipata. Telescope, muda umefika, redio zinahitaji raza mpya. Tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Telescope. Tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu. Hatujamuona akisoma magazeti. Telescope. Kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi. Leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia na mleta kwenu mtangazaji Masanja Mkandamizaji kama kwenye upande wa kusoma magazeti. Kwa manake anakwambia yeye ndo ameibua vipaji vingi sana. Kwa hiyo yeye anakwambia watu wengi ameweza kuibua, na sasa watu wengi pia wanamwiga huyu Majay kwenye upande wa kusoma magazeti. Sasa kama nimegundua huu mchezo hautaki hasira, I love this game. Nasema nimeona Sheikh Mansur, wasema mastermind, wasema kwamba wewe na mkandamizaji wote nawapenda sana. Wasema kwamba umetumia nguvu nyingi ila haijanoga kama ile draft ya Sheikh Mansur.
Wasema safi sana, nimependa hii. Kuna muda mnatakiwa kutafuta watangazaji wengine, wale ambao tayari wanajiona ni wakubwa, wacheni waondoke, tafuteni wengine. Kuna watu wana vipaji ila hamwafikii, mnakuwa mnagombania watangazaji. Akutaki achana naye, acha aende, tafuteni wengine, maisha yaendelee. Wasema mnaacha vijana wenye elimu zao, mnalazimisha watu wenye D. Wapeni vijana nafasi, walete new things kila siku, msiishi kwa ukalili maisha. Kwanza mnawapa mabicho wakati hawana kitu chochote kipya. Kila siku ni hayo hayo. I'm sure mmejifunza binadamu hata umbebe vipi, akiamua lake wala hakumbuki mazuri yako. Chapa kazi kijana, mtu akizingua ondoa, weka mwingine na biashara itaendelea tu. Mungu aliyekufikisha hapo ndio huyo huyo wa kumshikilia. Nasema yanataka akili nyingi sana kumwelewa kaka Majizo. Ni kama posti yake kimaandishi inavyojieleza kujipambanua, ila kwa mambo hamjamuelewa bosi, ambao hamjamuelewa bosi ni kwamba yule anajiita Sheikh Mansuri alipomchukulia kitenge na hando, labda pengine alizani tayari ameshaua soko, lakini kamzuia, kumbe alijidanganya na hatimaye bosi kawakataa, akapita na njia nyingine ya maisha na maisha yaendelee kila siku. Jamani, huyu mwamba ana akili sana, ndio maana anajiita ni profesa. Nasema natamani Majizo aandae tamasha kubwa la kusaka vipaji vya presenters. Naamini ataona vipaji vipya na vikubwa sana na ambavyo havijawahi kuviona. Kama ameweza kufanya mziki mnene 2019 na matamasha mengine makubwa ya kuibua vipaji, inawezekanaje au inashindikanaje kuweza kupata vipaji vipya vya utangazaji mtaani? I hope unaweza fanya hivyo. Wasema hiki kitu itaendelea kufanya kila siku, maana ni miaka kadhaa sasa na naifuatilia EFM na inazidi kupamba moto, haiwezi kushushwa na watu. Wasema kwamba kiongozi bora lazima awe na master plan, kwa sababu hata hao wanaojiona bora leo walitengenezwa na wakawa wakubwa. Kwa hiyo hata wewe pia endelea hivyo hivyo mzee baba, usijisikie vibaya kwa sababu eti kuna baadhi ya watangazaji wametoka kwako wameenda media nyingine. Pambana tu mpaka mwisho. Wewe ni zaidi ya master plan. I really appreciate you man. Na kukubali sana. Usiache, usiache, pambana, utafika mbali zaidi. Mimi nakupenda sana kikweli, nakupenda mno. Endelea kupiga mwingi, endelea kupambana, utafika huko ambako unataka kufika. Mungu akuongoze, Allah akusimamie, Allah awe na wewe siku zote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia tutapatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa taarifa zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Ciao.